Game wana Yanga wamecheza vizuri, lakini lazima tuwapongeze Mnanila kwa sababu wamecheza na wenyewe mpira vizuri kutokana na renki walioko, wakipambana na timu kubwa kama Yanga, lakini Yanga wametufurahisha leo, tumepata matokeo. Kikubwa kwenye mchezo ni matokeo, ndio kitu kikubwa. Sema tu jambo limesikisha kidogo ni jambo la kuhusu nidhamu, kuona zile red card mbili, kiukweli ile swala sio nzuri, lakini ni vitu vya kawaida kwenye michezo. Sio hapa tu, tumeona hata timu kubwa zinafanya hayo mambo tu. Kwa hiyo kwenye mpira, mtu anapokuwa kwenye mpira anakuwa na mudi mwingine. Kwa hiyo lolote lile linaweza likafanya nini? Likatokea. Kwa hiyo ni jambo tu la utulivu. Mwisho wa siku ya matatizo madogo madogo yapo kwenye mpira, naamini atakwisha. Kitu kikubwa nilichokiona kwenye Yanga, naamini kama wataendelea juu, watakuwa na juhudi kama hizi, tutapata matokeo mazuri ligi kuu. Kwa sababu hii ni challenge, ni vitu vya kawaida. Awali Mwamila sio vilema na wenyewe wana miguu. Kwa hiyo unapocheza na mtu ambaye ana miguu, lazima nyote fanye nini? Mpambane, mkaze. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, hayo kikubwa ni matokeo.
Mchezo wa leo kwa kweli timu yetu ya Yanga imetufurahisha vilivyo yani. Kwa kweli tunafurahi sana kwa sisi washabiki wa Yanga kwa kuweza kupata ushindi huu. Hali halisi ya mchezo kwa kweli ni mzuri zaidi. Tumefurahi sana sana sana.
Unazungumzaje swala la nidhamu ya wachezaji wa Yanga ambao umeiona humu ndani? Kuna kadi nyekundu kama mbili zimetoka upande wa Yanga na kadi nyekundu moja upande wa timu pinzani. Wewe unazungumzaje ile swala la nidhamu kwenye timu? Swala la nidhamu kwenye klabu yako ya Yanga unazungumzaje kwenye mechi kama hii zinatoka kadi nyekundu mbili kwa wakati mmoja? Wewe unasemaje?
Swala la nidhamu kwa kweli ni nzuri zaidi ambao umeonyesha, lakini utulivu ulikuwa si mzuri kutokana na wachezaji jazba.
Ulivyoiona timu yako ya Yanga uwezo wake, je, kwenye ushindani wa ligi kuu itahimili kweli vishindo?
Katika ushindani wa ligi kuu tutafaulu na tutashinda kwa sababu wachezaji wetu wameonyesha viwango vizuri sana vya mpira kucheza.
Unawaambiaje washabiki wenzao wa Yanga? Unawaambiaje washabiki wenzao wa Yanga?
Nawaambia washabiki wenzangu wa Yanga tuendelee kushangilia timu yetu ili tufike.
Kwa majina anaitwa Ramadhani Shindo. Mechi ya leo bwana, japo Yanga kashinda, lakini timu sio nzuri. Tunadanganyana. Yaani timu sio nzuri. Wasisikie watu kwenye redio Yanga imeshinda tatu wakaona kama Yanga vile imeshinda uhakika, lakini sio kweli. Yanga mbovu.